Habari ndugu wapenzi watazamaji wa Sheikh Katoto TV, karibuni sana kwenye kipindi chetu cha mjadala. Jina langu naitwa Asnati Lusinde, nipo na Mbwana Matiku, nipo na Nasra Matola. Karibuni sana kwenye mjadala wa leo, na mada yetu ya leo inaongelea kwani wanawake wanaruhusiwa na wenyewe kutongoza. Mbwana,
Mm.
wanawake yani wanawake wanaruhusiwa kutongoza, labda akiwa amemuona mwanaume amempenda, wanaruhusiwa kumtongoza.
Ndio.
Kwa nini sasa wamtongoze?
Sipenda. Kwani kuna sheria kwamba mwanaume peke yake ndo anatongoza? Iko wapi hiyo sheria?
Sio kweli.
Mm.
Mwanamke haitakiwi wewe umtongoze mwanaume, hata kama ukiwa umempenda, yani umempenda, si umempendaje, huwezi kumwambia mwanaume oh, mimi nimekuja, mimi nakupenda, inakuwa yani sio picha nzuri.
Mm. Mm. Sio lazima yule mwanamke aende yeye moja kwa moja. Yeah, anaweza akatuma watu. Hata mtume pia, Mtume Muhammad alipendwa. Yule mkewe kabla hajamuoa alimpenda, akamchukua akawa ni mtumishi wake pale, akamtuma watu wakaenda wakamwambia, akamuoa. Kwa hiyo haikatazwi. Kwa mfano Wahindi wao wenyewe wanandoa wanawake wanaoa kabisa. Haikatazwi wala haina sio dhambi. Yaani sio dhambi wala sio.
Raha ya mwanamke, mwanaume akufuata akutongoze yeye mwenyewe.
Mm.
Unajua kuna zile ambazo tukiachanaga, sio wanaume wote. Kuna baadhi ya wanaume utasikia kwanza mtu mwenyewe kanishobokea mwenyewe.
Mm.
Kantaka mwenyewe, kantongoza mwenyewe, sijui nini, sijui nini, si unajua tena masela.
Mm.
Tayari pale thamani yako inashuka. Yaani unashindwa hata kujiachia, unajua. Yaani unakuwa huwezi kujiachia yani. Kulinga.
Mnapoachana sio hiyo tu. Anaweza mwanaume akawa amekutongoza yeye, afu akaachana akasema wewe unakojoa kitandani. Sio hiyo tu kwa sababu wewe kakutongoza. Kwa hiyo katika kuachana, watu wanapoachana wanakashifiana maneno mengi, sio ya kutongozana.
Sio sijakataa, lakini kile kitu sasa kinakuumiza.
Tunakuumizaje sasa?
Lazima kikuumiza, ni kama kweli tukio umelifanya. Lazima kikuumize. Unajua kama mtu amekwambia kitu ambacho hujakifanya kinauma, lakini hakiumi sana, tofauti na kile kitu ambacho kweli umekifanya. Yaani uhalisia kwamba uko hivyo, ni kweli umemfuata mwanaume ukamtongoza.
Mm.
Yaani unajua kuna ile kumfuata kabisa, oh unaitwa nani? Yaani kuna watu wanafuatilia kabisa wanaume.
Sasa mwanaume mwanamke atongozi hivyo.
Kwanza Snati nikwambie, yani kiuhalisia kabisa mwanamke kumfata mwanamume kumtongoza, hata kama anavyosema bwana kwamba eti mtumie mtu pia, yani haipendezi.
Haileti maana yani.
Yani haleti maana mwanamke utoke mwanamke, yani mwanamume atoke akufuate mwanamke.
Tena hangaike kweli kweli
Kwa mnampinga mtume.
Lakini sio wewe. Simpingi mtume, ila kwamba
Sasa wewe unasema pendezi vipi wakati mtume kafanya?
sawa mtume kafanya.
Kwa hiyo unamkosoa yeye.
Simkosoi.
Sasa vipi?
Nisikilize. Simkosoi ila kwamba yani kiuhalisia.
Kiuhalisia upi mtume kafanya ndo mfano wetu ule?
Yani sawa, nisikilize. Ukisema kwamba mtume kafanya, nisikilize sawa sawa.
Ndo kigezo chetu sisi, kigezo chetu kile.
Lakini bwana kiuhalisia ni mwanamke kutoka mwanamke kumfuata mwanamume, sijui nakutaka nini kutoka. Kwanza unajishushia hadhi.
sana.
Mtume kasema tufunge. Si ndio? Kwa hiyo ukifunga unajishushia hadhi.
Sijasema kwamba
Sasa si mtume kafanya?
Hebu
ni sawa.
Sasa utasemaje?
bwana achana kwanza na neno mtume, hilo liache.
Subiri mtume. Subiri kwanza.
Subiri kwanza.
Subiri kwanza nimuulize
Subiri
Subiri kwanza.
swali.
kwanza, subiri kwanza.
Subiri nimuulize swali.
Subiri kwanza. Tusikwepe kwepe vitu huu mjadala.
Sawa.
Tusivikwepe.
Sawa.
Ushaona eh? Hapa tunajadiliana ndio maana mjadala.
Ndio.
Tusimkwepe mtume.
Hatumkwepe na mimi pia nataka nikuulize hapo kwenye mtume.
Kwa sababu wewe ni binti wa Kiislamu, unafuata dini ya Kiislamu, na kama unafuata dini ya Kiislamu mtume umkwepi.
Ni sawa.
Sawa eh?
Ni sawa.
Sasa mtume Mwenyezi Mungu anasema kile ndio kiigizo chetu chema.
Ni sawa.
Sawa eh? Kama ni kiigizo chetu chema, yeye alifanya hivyo.
Sasa naomba nikuulize hapo hapo.
Ukisema kwamba haifai, tayari unajitoa.
Subiri sasa nikuulize. Ukumbuke kabisa hapa Tanzania hatuna tabaka moja la Waislamu peke yake. Sisi ni Waislamu, kuna wenzetu upande wa pili.
Wewe dini gani?
Subiri.
Wewe.
Mimi sijajizungumzia mimi peke yangu.
Bwana, tunapojadili mjadala wanaangalia watu wote.
Hatujazungumzia mtu mmoja. Kwa hiyo inamaanisha kwamba, kwa hiyo unapomaanisha kwamba na mimi
Yaani dini zote hapa zimekaa zinaangalia. Si kwamba ni dini moja ambayo imekaa inaangalia mjadala.
Mimi nazungumza kwa upande wa dini yangu.
Ehe.
kwa hiyo nataka niambie, subiri.
Sasa ni mimi ni Muislamu.
Wewe dini gani? Zungumza kwa dini yako, zungumza kwa dini yako, alafu hao wengine subiri.
Kwa hiyo
Hao wengine watachangia kutokana na dini zao.
hapana. Hapana, yaani ukisema hivyo utakuwa wengine tumewatenga.
Hamna, hatumtengi mtu.
Na tena.
Tumewatenga, hatuwezi
Hatumtengi mtu.
Yaani issue kwamba iko hivi kwamba mwanamke anaruhusiwa kumtongoza mwanaume.
kuongelea upande mmoja. Sio
Anaruhusiwa, na mimi nikatoa mfano, si ndio mjadala maana yake?
Na ndo Danasra naye kakwambia kwamba sawa, wewe umetoa mfano wa Kiislamu.
ruhusiwa sawa, haina neno.
Sasa kuna wengine sio Waislamu.
Lakini kuna
Haya sasa, kwa hawa ambao sio Waislamu, nionyeshe sasa wewe, kwa hawa ambao sio Waislamu, ni mara gani wanakataza mwanamke kumtongoza mwanaume kwa kupitia labda Bible au dini nyingine?
nisikilize sasa nikwambie.
Sisi hatujaongelea kuhusu dini,
Sisi hatujaongelea kuhusu dini.
Sasa nyinyi mnazungumza kuhusu nini?
Sasa ukiongelea hivyo mbwana.
Si mmesema tunazungumzia watu wote, dini zote?
Sasa ukisema kama hivyo unasema wewe ongea kwa kama Muislamu, wewe ongea kama Muislamu. Kwa hiyo inamaanisha mjadala huu ni Waislamu tu au?
Sasa mimi nimekwambia nimezungumza kama Muislamu kwamba dini ya Kiislamu inaruhusu. Sasa wewe kwa sababu unazungumza kwa zote unajumlisha, hebu tupe sasa. Ndio maana mjadala, unajua mjadala ndio maana yake.
Mimi siwezi kukupa sawa, mimi siwezi kukupa kwamba Bible inasema hivyo kwa sababu mimi sijui Bible.
Umeona? Kwa kama Bible huijui, no research, no right to speak.
Si ndio? Kwa hiyo mimi
Yaani kama subiri kwanza, kabla hujafanya research. Huu mjadala mnajua.
sawa.
Kama hujafanya research, huna haki ya kuongea. Kwa sababu utakuwa huna cha kuongea. Kwa ina maana
Mimi ninacho cha kuongea kutokana nini kwanza, kwa sababu hapa mimi siongelei masuala ya dini, maana wewe ndio unaniletea udini sasa. Sisi tumeongelea kwa jamii, kwa maisha ya kawaida, sijaongelea kidini.
kwa maisha ya kawaida tu.
Sasa wewe ndio unaletea dini hapa, kwa sababu ukianza kuleta mambo ya dini, kwa hiyo itakuwa sasa tunajizungumzia sisi tu Waislamu.
Dini, nisikize sasa. Nisikize Danasra. Nisikize Danasra.
Ukumbuke hii station wanaangalia watu wengi na mjadala wanauangalia watu wengi.
Nisikize sasa. Dini ndio mfumo wa maisha.
Sawa.
Sikiza sasa, sio ya Muislamu tu.
Sawa.
Dini ni mfumo wa maisha ya kila binadamu.
Ni sawa.
Uwe Mkristo ni mfumo, ana dini yake ambayo ni mfumo wa maisha.
Ni sawa.
Awe Muislamu, umeona bwana?
Twende kwenye mada, twende kwenye mada. Danasra, wewe unavyoona kwamba mwanamke anaruhusiwa kumtongoza mwanaume
Yaani mimi navyoona si haileti maana mwanamke kumtongoza mwanamume. Maana nikisema inaruhusiwa au hairuhusiwi nitakuwa nimekosea, kwa sababu si hakuna kipengele cha sheria kwamba huyu anaruhusiwa huyu haruhusiwi. Ila haileti maana mwanamke kumtongoza mwanamume. Kiukweli kabisa. Ikiwa wewe mtoto wa kike ukamfuata mwanamume au hata ukamtuma mtu, mwambie yule pale mimi basi nampenda hivi, mwanamume sasa akikupokea, ujue atakupokea kwa udhaifu huo.
na atakutumia.
Yaani yeye atapata fursa kuitumia hiyo nafasi. Yaani sababu kubwa atakuwa ya kukutesa. Atajua kwamba kwa nini nilikuwa nakutaka, hata kama yeye alikuwa na wazo ila baadaye tunajua mtu, hata sisi wanawake, mwanamume anapokuja kukutongoza, sasa wewe una wazo naye, lakini baadaye ukaingia kabisa moyo ukampenda kupita vile. Hiyo si inawezekana sana. Basi na wanaume hivyo inawezekana wewe mwanamke ndo wa kwanza kumpenda, ukamtongoza. Yeye baadaye akaingia kabisa naye akakupenda. Kwa hiyo kwa asilimia chache sana mwanamume ambaye atafanya nini? Atakuwa sawa tu kwamba pamoja alinitongoza yeye, yaani na mimi nimempenda, twende sawa. Lakini sasa walio wengi watachukulia kwamba hapa ndo sehemu ya kujidai mimi kwamba nifanye lolote nalolitaka kwa sababu yeye kanitongoza, atakuwa yeye ndo ananipenda tu. Ukumbuke hapo na yeye anakupenda, ila kwamba atataka kwamba apate nafasi yani ya kukutesa kwamba chochote nitachokifanya kwa sababu yeye ndo alinitongoza ananipenda, kwa hiyo hawezi kugeuza. Ni hilo.
Sio uongo. Unajua sifa ya mwanamke bwana, au ili ujidai mwanaume aje mwenyewe aje akwambie bwana mimi nakupenda. Hapo ndio inakuwa kidogo inakuwa na afadhali. Kutokana na utandawazi ambao tunaishi na mambo yanavyoendelea kwa sasa hivi, kwa udigitali uliokuwepo sasa hivi. Sio kwamba hapo huko zamani watu walikuwa watongozana, yaani wanawake walikuwa watongozi wanaume, walikuwa wanawatongoza, lakini walikuwa na vifua. Wale wanaume walikuwa na vifua. Yaani kwamba unaweza ukamfuata ukamwambia mwanaume mimi nakupenda hivi na hivi, na ikaa asili yake. Na wakaoana, mkazaa mpaka watoto.
Heshima kawaida.
Lakini kwa maisha sasa hivi. Kwa maisha sasa hivi Mwanamke ukitoka akienda kumfuata mwanaume, bwana mimi nakupenda, mimi nakuhitaji, advertise kakurekodi, amekuposti.
Kwanza mbwana, yaani ndio hicho umesikia Asnati, ndio anachosemea mbwana. Mtume alifanya hivyo, ndio kama unavyosema ni zama za nyuma. Lakini sasa hivi utandawazi yani umetawala sana.
Umezagaa
Kwa hiyo kwamba wewe utamfuata kwa heri tu, lakini yeye atakubadilika, atakuja kubadilika baadaye.
Kwa shina kwa shari.
Inakuwa aibu kwako. Sasa unafedheheka.
Unafezeeka. Wewe umekaa unamwambia bwana baby, mwenzako kasheka kidude cha rekodi pale kwenye simu, ehe, niambie, uliniambia una shida na mimi. Bwana, mimi na nilivyokuona roho yangu titi, mimi sijui nini. Mwenzako kaeka pale na rekodi.
Sana kabisa.
Ehe, basi ndio ikawa ndio hivyo. Yaani sijui mimi mwenzako nikinywa maji na kuona kwenye hotpot. Ndio kakaa kimya na kuangalia tu anakuchora kutoka pale. Basi usijali. Subiri nitakujibu.
Nitakufikiria.
Nitakufikiria, unifikirie. Nitakufikiria, usijali. Hiyo haina shida. Akitoka hapo Danasa anatoka kijiweni amekaa na udugu wake. Akifika pale anaweka loudspeaker.
Kama kweli.
Sikilizeni, yule demu mnasifiaga mkali mkali mkali, hamna chochote, maajabu hamna.
Maji ukali wake kitu gani?
Nini? Sikiliza alichoniambia jana. Mimi nakwambia kabisa, mimi hakuna demu kwangu anatoka. Kuna wale wanaume wanakwambia wao hakuna mwanamke anatoka kwao.
Sana tena wamejaa sana.
Yaani mimi sijawahi kukataliwaga na mwanamke. Tena wanakataliwa sana. Sijawahi kukataliwa na mwanamke. Sikiliza sasa, ndio watu tena wamekaa pale wanakusikiliza bibi na kwamba unajimwaga. Wakati ilikuwa asili tu ile wewe unajua umemwambia yule yule bwana. Ukija kutamaki shoga yangu hakuna asiyejua kijiwe kizima.
Ukipita kila mtu wanaonyesha vidole.
Wanakuonyesha vidole.
Wao wanakuangalia umependeza, kumbe wanakuona kituko.
Wanakuona kituko, wanashangaa una kasoro gani mpaka unaenda kumtongoza mwanaume. Mbaya zaidi basi umeenda umemtongoza, basi iwe siri yake. Kaeka loudspeaker kaenda kuyamwaga pale.
Alafu sasa nikwambie, kama ndo afadhali kidogo na yeye kidogo aingie. Lakini kama ndo hana wazo na wewe ndo kabisa.
Unakuta kakaa kimya. Kama ulivyosema angekuwa yaani akiwa kwa mfano anakuhitaji, anaweza akasema ngoja huyu ni mstiri. Hana shida na wewe. Na akitoka hapo atafuta mashoga zako. Kashamaliza kijiweni kwake na marafiki zake, anatafuta mashoga zako, anawapa ubuyu. Wewe unaitwa ubuyu wa moto. Anawaambia, shoga yenu mimi nimeona alichokifanya, kafanyaje? Kanifuata jana, sijui juzi. Kaniambia hivi na hivi. Unajua watu shoga yenu hawezi kubali, haiwezekani. Hawezi kufanya hivyo.
Ndo anavua.
Anaweka loudspeaker, asikieni. Hujazalilika.
Na sisi wanawake sasa tutavolibeba pale.
Tutalipitisha kila kona.
Yaani ndo tutavolibeba pale sasa yale mazungumzo ulioyasikia pale ile rekodi itakuwa imesema vingine, wewe utapopeleka kule unapeleka kivingine tena kwa majibu, yani kwamba unajifanya
Unapeleka vingine.
Mada inasema je, mwanamke, si ndio, anatakiwa ni halali,
Kumtongoza mwanaume.
haizungumzii matokeo.
Ni sawa. Yani kwa yani
Subiri kwanza. Yaani haizungumzii matokeo ya huyu mwanamke akishamtongoza mwanaume. Inazungumzia je, mwanamke anatakiwa na yeye kumtongoza mwanaume?
ndo hapo jibu tunakupa.
Sasa hayo mnaozungumza nyinyi ni matokeo.
Sio yani ndo yani ndo maana sababu ya kutokuwa
Je, mfano tunatoka hapa tunaenda kumuuliza mtu, je, mwanamume anatakiwa amtongoze mwanamke, mwanamke anatakiwa amtongoze mwanaume, atakujibu ndio au hapana.
kwa hiyo utaishia hapo hapo au utauliza kwa nini?
Alafu atakupa sababu.
Ndo sasa ndo sababu kama hizi tunazozitoa sisi.
Ehe. Sasa tupe sababu ambazo zinamfanya iruhusiwe kwa mwanamke kumtongoza mwanaume.
Sasa
Usitoe matokeo ya kutongozana. Sio unalipata? Yaani kweli mwanamke sinaruhusiwa, mimi naweza kusema hairuhusu. Nitakupa sababu. Na wewe toa sababu sasa kwamba mwanaume anatakiwa asimtongoze nani? Mwanaume kwa sababu gani? Usitoe matokeo ya kule kutongozana. Ujue mimi nimesema ndiyo naruhusiwa, nikatoa sababu. Umeshaona kwamba sawa, mwanamke anaruhusiwa kumtongoza mwanaume kwa sababu kwanza mwanamke anapenda, anao moyo. Tumeelewana? Kwa hiyo katika sheria za nchi au za kidini Hakuna mahala ambapo pamekataza mwanamke kumtongoza mwanaume, hakuna.
Na sisi hatujakuambia kwamba sheria inazuia.
Subiri kwanza, niache niongee. Nimeongea sana mimi, nimekaa kimya.
Sawa, si ndio maana tunakwambia sisi hatujakwambia sheria inazuia.
Ushaona? Kwa hiyo hakuna ubaya, ushaona? Hakuna ubaya kama mada inavyosema, mwanamke anaruhusiwa na yeye kumtongoza mwanaume. Hakuna ubaya kwa huyu mwanamke kumtongoza mwanaume. Hakuna ubaya sehemu yoyote.
Sasa sisi tunakupa jibu.
Ushaelewa?
Ushamaliza? Sisi tunakupa jibu. Ubaya upo, ubaya unatokana na nini? Kama hivyo unaweza kumtongoza mwanamume kwa heri tu, yule mwanamume baadaye akaenda kwa watu kukutia aibu, ndio ubaya wenyewe.
Inaruhusiwa, mada inasema inaruhusiwa ama hairuhusiwi.
Hatujakwambia inaruhusiwa.
Sasa wewe sema inaruhusiwa ama hairuhusiwi.
Kwani hapa tumezungumzia kuruhusiwa au tumezungumzaje?
Sema sasa hivi.
Haya.
Mada yaani mwanamke anaruhusiwa kumtongoza mwanaume au haruhusiwi?
Haruhusiwi.
Aha, toa sababu sasa.
Si ndio hizo sababu tunazitoa?
Ndio sababu tulizokuwa tunazitoa.
Kama zipi?
Tumekwambia hivi.
Sasa tutoe sababu gani wakati sababu tunakwambia?
Hivi mbwana ulilala hapa eh?
Sasa kumbe
Nyinyi mnatoka, yaani nyinyi mnachofanya ni kutoa tu matokeo kwamba labda huyu ataniona mimi sijui nini.
ndio hairuhusiwi kwa sababu hiyo.
Hizo sio sababu.
Ndio sababu
Tumekwambia hivi.
Hizo sio sababu.
hiyo. Hiyo ndio sababu.
Tumekwambia hivi, mwanamke haruhusiwi kumtongoza mwanaume kwa sababu
Ehe, sasa subiri sasa. Kisheria hairuhusiwi?
Kwani
Asubiri, namuuliza huyu. Kisheria inaruhusiwa hairuhusiwi? Dini inakataza?
kambwana hapa tuongelee swala la dini.
Subiri, wewe tu taratibu nijibu. Dini inakataza kwamba mwanamke, dini uikimbii hata
Tukataza nini?
dini haikatazi.
ufenyeje. Umeona bwana, dini haikatazi, si ndio? Serikali inakataza.
Serikali haikatazi.
Sasa ubaya uko wapi?
Hujajua sheria.
Hayo ni maamuzi ya mtu binafsi.
Sasa maamuzi ya yule mwanamke kaamua kumtongoza mwanaume, tatizo liko wapi?
Ndio maana tumekwambiaje? Umeelewa? Sisi hapa hatujaweka katika sheria wala hatujaweka kwenye dini. Sisi tumesema kwamba yani haipendezi.
Yaani haipendezi vipi katika kitu hakikatazwi?
Haipendezi. Kwani kitu ambacho kipendezi lazima kikatazwe?
Kwa mbwana subiri kitu ambacho nakiona wewe kizuri natakiwa na mimi nikione kiwe kizuri.
Na kipendezi lazima katazwe?
Yaani mimi siwaambii nimekiona kizuri. Mada iko wazi. Tatizo ni kwenye mada tu.
Sawa. Mada ndio hivyo.
Je, mwanamke anaruhusiwa, yaani kwa mfano, mbwana unaruhusiwa kunywa maji?
Wewe umesema iruhusiwi kwa sababu zako.
Na mimi sisema hairuhusiwi, nimesema
Na wewe umesema inaruhusiwa.
Na sisi umesikia?
inaruhusiwa.
Wewe umesema inaruhusiwa, una sababu zako.
Kwanza
Kwa sababu sasa
Ehe. Na mimi nasema iruhusiwi na sababu zangu, na Nasra akasema iruhusiwi na yeye ana sababu zake. Kwa nini wewe unaforce hivyo?
Mimi subiri, si force. Mimi naitwa mbwana. Kitendo cha kuitwa mbwana maana yake ni Muislamu. Sawa. Hili swala nimetazama kidini, sikwepi. Dini sikwepi. Mimi mbwana nimezaliwa kidini, nimeoa kidini, kila kitu sikwepi. Maisha yangu ni ya dini. Siwezi kukwepa hata siku moja. Na popote pale nitapokuwa naongea, iwe kwenye mjadala, kwenye wapi, siwezi kukwepa dini. Hata maskani nikikaa sikwepi. Kuna misikiti, kuna nini, hatukwepi. Umeona bwana? Dini yangu haikatazi. Ushaona? Serikali haikatazi. Jamii haikatazi. Wazazi hawakatazi. Sioni tatizo.
na sisi tujakwambia kwamba na sisi
Kitu kitakuwa tatizo endapo dini itakataza. Dini ikikataza kuiba, serikali ikikataza kuiba, jamii inakataza kuiba. Hilo swala ni tatizo. Sasa dini haikatazi, serikali haikatazi, jamii haikatazi. Sasa hilo swala ni tatizo gani?
nisikize nikwambie. Sisi hatujakwambia kwamba labda kiserikali imekatazwa. Hatujakwambia hivyo. Tumesema aje haipendezi. Kuna kukataza na kutopendeza. Vitu viwili tofauti bwana. Usitake kutuchanganyia mada. Sisi tumesema haipendezi mwanamke kumtongoza mwanamume.
Sasa inapendeza kuiba?
Kuna bwana anapenda kutongoza.
Nijibu. Yaani hiyo mjadala tunajadiliana hapa. Kuiba inapendeza?
Haipendezi, haipendezi.
Haipendezi. Kwa nini?
Kwa nini sasa, kwa nini mwibie mwenzio? Sasa kwa nini nakuja hapo?
Jambo baya, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo kama kutongoza ukatazi sio jambo baya. Mwanamke kumtongoza mwanaume.
Mimi binafsi yangu siwezi kumtongoza mwanaume. Yaani mimi tuache sawa dini na nini na nini, lakini mimi tu siwezi kumkuta hata kama mwanaume nimpende kiasi gani.
Ila wapo wengine ambao wanatongoza. Ila wanatongoza.
Wapo.
Wapo.
Kwa kwenye mjadala usijizungumzie binafsi.
Umemwona kwanza subiri ya Snati. Yeye kasema usizungumzie binafsi.
Huyu hapa anaitwa Kiondo, anaitwa Kiondo, anaitwa Iondo, anaitwa Hamza Chamanti.
Alafu yeye tena ndo anaweka binafsi.
Anasema hizo ni fikra zenu.
Fikra za nini?
Fikira zetu kwamba mwanamke haruhusiwi. Shida Kiondo sio mwanamke kutongoza. Shida huyo mtu ambaye wewe umemfuata unamtongoza.
Ataweza kukustiri kwa hicho ulichomwambia?
Hayo matokeo sasa.
Ehe, hayo ndio matokeo, ndio maana nakwambia.
Sasa sisi hatuzungumzie matokeo.
Na ndio inavyokuwa.
Na lazima iwe hivyo,
Yaani ukiona
Hatuzungumzie
lazima iwe hivyo.
mtu nani lazima
matokeo.
Kila kitu kina faida na hasara.
uwaze cha mbele kwanza. Na kwanza utakapofanya jambo lazima uanze kufikiria na la mbele itakuwaje, sio
Yaani unapoanzisha biashara yoyote lazima huwezi.
Kwa hiyo mwanaume anamtongoza mwanamke pia kuna faida na hasara.
kwa sababu nikwambie
Mawili anaweza akakataliwa akakubaliwa. Lakini sasa kwa mwanaume, bora mwanaume nikwambie bwana, hamna kitu kinachomuuma mwanamke.
mwanamume kawaida. Na sio bora, ni kawaida.
Mimi najitoa nakuja kwako wewe, bwana, jua mimi nakupenda, mimi nikikwambia mimi natamani hata uwe mume wangu, mimi bwana mimi sikutaki. Mwanamke inamuathiri vibaya mno.
Kwa hiyo mwanaume akimtongoza
Bora hata mwanaume, kwa sababu nyie ni kazi yenu hiyo.
Mwanamume si kawaida yake.
Hakuna mahala popote pameandikwa mwanaume kumtongoza mwanamke.
Wewe
Kwa yani
Hakuna.
usinitanie.
ushanifahamu. Wewe mwenyewe kwanza, wewe mwenyewe unakumbuka juzi umesema kwamba Adamu alizaliwa, alikuwa aliumbwa yeye kama yeye. Mungu akakaa akafikiria, baadaye akaona mtolee msaidizi wake.
Hakumtongoza.
Ndio sikiliza sasa.
Sisi tunazungumza kutongoza, hakumtongoza.
Unaona sasa, yani tatizo bwana yeye anapenda kukopesha kopesha.
Ah, wewe unaenda mbali.
Si ndio ninavyokuambia naenda mbali, ila wewe ulirudi nyuma mtume na nini karibu.
Bila mifano mada haiwezi kutanuka.
Mtume kafanya.
Sasa
Subiri sasa nikwambie. Subiri nikwambie.
ya tatizo lako bwana, wewe unatakaga ubishi sana.
So subiri nikwambie. Huu mjadala, ushaona? So mbishi. Ndio maana tukasema jamani, no research, no time to speak. Tufanye research. Ushaona? Tufanye research. Ukiangalia maisha ya Adamu hakuna mahala pa kutongozana wala kupendana kwamba huyu Hawa alimpenda Adamu, hakuna katika maisha hayo. Ila katika maisha Mtume tunaona Bi Khadija alimpenda yule, Sudi Khadija, Sudi Aisha alimpenda na akatuma watu.
Nisikilize, yani ungenisikiliza mpaka mwisho, ungenisikiliza nini ananiongelee.
Sasa kwenye Adamu wapo walipendana, Hawa alimpenda akamnini?
Tatizo bwana umelikatia juu, unataka ungenisikiliza na ukiongea.
Bwana, umesikia nikwambie kitu? Mada yoyote ile tukisema mimi nimekubali kubali mada itakufa, na maana mada lazima tu tunaitanua ili
Yaani tatizo wewe unataka utachokiongea ndio kiwe. Ehe.
Sijakataa.
tuendelee na mjadala.
Na kwanza angetaka kunisikiliza mimi nini nataka niongee.
Kwa hiyo kuna baadhi ya mifano lazima tunachukua hivi tunaenda, lakini kwamba stori yetu sisi ipo tu kwamba mwanamke ni haki yake labda kumtongoza
Sio mtu akiongea unamkatia juu.
Haki yake.
mwanaume, sio? Yaani maoni yako wewe ndio maoni yangu mimi sio, kwa sababu kinachotakiwa mimi nachoona mimi ili mwanamke, yani sifa ya mwanamke kwanza mwanaume mwenyewe akutongoze, tena ikiwezekana umsumbue. Umsumbue hasa. So natoka hapa, oh, mimi mbwana mimi nikikuona mwisho wake nikikuomba hata hela wewe unipi.
Yaani unajirahisisha rahisisha tu.
Unipi, si nimekupenda mwenyewe.
Kwa hiyo yule ambaye alimfuata Mtume Muhammad alijirahisisha.
Mbwana mimi nikikufuata wewe, nikikutongoza, hata huduma zinakuwa za tabu. Labda huo unajielewa. Ila kwa asilimia 100, kwa asilimia niseme 50 ya wanaume wengi ukimfuata kumwambia bwana mimi nakupenda, mimi nakuhitaji, anakuchukulia wewe yani unamhitaji sana.
Yaani mwepesi sana.
Kwa hata anaweza kumwambia mimi na mpenzi wangu mimi na shida ya shilingi 10,000, akakwambia mimi sina hela na najua huwezi kufanya chochote kwa sababu kwanza umempenda mwenyewe.
Ndio maana
Lakini si kwamba labda kuna sheria hizo nyingi kama unazosema wewe.
Amzati Chamanta akasema hizo ni fikra zenu.
Sawa, hata mwenyewe pia ni fikira zake. Hata mwenyewe pia ni fikira zake, kwa sababu ni sheria ya mwanamke atongozwe, sio mwanamke unamfuata mwanaume unamtongoza, inakuwa
Ukisema sheria mwanamke atongoze, na maana kuna mahala kumewekwa ulazima. Yaani sheria ni kitu ambacho kiko paperwork, kipo kabisa, ukikivunja kuna adhabu. Ndio maana sheria.
Sawa.
Yaani sheria ni kitu ambacho kimewekwa kwamba marufuku mwanamke kumtongoza mwanaume. Akimtongoza hivi.
Sasa basi tukwambieje? Hadhi ya mwanamke utongozo, sio utongoze. Hadhi ya mwanamke, ukitaka mwanamke uwe na hadhi, mwanamume akufate akutongoze. Sio wewe mwanamke utoke ukamfuata mwanamume, wewe mimi nakutaka nakupenda, wewe unatuletea habari za mtume, hizo habari za zama za kale. Sio sasa hivi. Na ukisema kama unasema masuala ya dini, hapa nchini kwetu dini mimi ninavyoona ipo moja. Wewe utaleta dini yako na mwingine atakuwa na dini yake. Kwa hiyo sasa hapa katika mjadala, katika huu mjadala tutakuwa tunajadili sisi Waislamu tupu au inamaanisha nini? Sijakuelewa hapo kipengele hicho kusema wewe ongea Kiislamu, wewe ongea Muislamu. Kwa hiyo hapa mjadala huu unatuhusu sisi tu Waislamu, wengine wahusu? Nakuuliza wewe bwana.
mbona muuliza swali?
Maana mjadala.
Tumeshamshika huyo leo.
Ndio maana nasemaje tufanyeni research.
Ushaona eh? Tu tunafanya research kabla ya kukutana, kwa sababu maisha ya binadamu yana pande. Kwanza, upande wa kwanza kabisa wa maisha ya binadamu ni upande wa dini. Maisha ya kwanza kabisa upande wa binadamu. Wiki mbili, usiseme oh hizo za zamani. Ukisema hizo za zamani ina maana Qur'ani au dini imeshafanyaje ya zamani na ya sasa hivi tofauti. Maisha alioishi mtume ya zamani sasa hivi tofauti. Kumbe yale maisha alioishi, maana yake sisi tunaokuja huku mbeleni tuyaige maisha yake.
Sawa. Naomba nikuulize swali mimi.
Ushanielewa eh? Kwa hiyo tusikufuru kwa ajili ya kwanza. Tusikufuru kwanza. Yaani wewe utakapokuwa unasema kwamba sijui maisha yale ya zamani sasa hivi maisha mengine, maana yake tena ushaacha yale maisha, kwa sababu yule alikuja kwa ajili ya watu wa siku zile na watu wajao. Maana yake sisi tuige yale anayofanya.
Sawa, mimi nikiwa Muislamu nitaiga.
Ushaelewa? Hilo moja. Hilo moja. La pili, kwenye mjadala mtu anapokuwa labda anazungumzia dini, usimcrash.
Sasa tuje kukatalia.
Ushaona eh?
Sasa tuje kukatalia.
Wakati mimi nazungumzia dini, nisikilize hoja yangu kwanza, ipokee. Ushaona eh? Ile hoja yangu ninayotoa mimi kwanza ipokee. Ukishaipokea ijadili, ukishajadili naye toa hoja yako. Lakini unaponiambia tu kwamba hiyo dini hatuache. Sasa mimi nitazungumzia wapi? Nitazungumzia nini sasa? Umeona? Sasa mimi nazungumzia nini? Kwa hiyo maisha ya binadamu si yako kote kote, yanagusa kote.
Hebu sikiliza mbwana. Mwanamke anatakiwa kumtongoza mwanaume au hatakiwi?
Mwanamke anatakiwa amtongoze mwanaume akimpenda.
Mm. Mm.
Umeona eh?
Mm.
Kwa sababu ipo mifano mingi ya wanawake, ya watu wazito tu ambao walitokea duniani kidini, kikawaida, ambao walimpenda wanawake walitokea kumpenda mwanaume, walivyompenda wakafanya process, walivyofanya process wakaoana. Na kwa mujibu wa mimi nilivyofanya research, hakukuwa na mambo ya kusema sijui alimdharau, sijui alimnyanyasa, sijui alimuonea, sijui aliona aibu, sijui atamdharau. Mimi sijaona mambo.
Mm. Kwa hiyo unaona ni haki tu, haina shida.
Nikisema haki, siwezi kusema ni haki wala siwezi kusema ni sheria. Umeona?
Haujawahi kuonaga labda unakuta we ujue wewe ni mwanaume, una marafiki zako, una masela zako, una vijana wenzako. Umeona? Hujawahi kuona mwanaume anajisifia labda ujinga wa mwanamke wake? Yaani unakuta mwanamke labda wameongea kitu Danasra, unakuta labda wamepanga kitu chochote kile ambacho wametakiwa kukipanga, lakini unakuta yule mwanaume anatoka anaenda kukielezea mbele ya marafiki zake.
Mimi sio tu mfano wa rafiki zangu.
Mm. Mm.
Ushaona eh?
Mm.
Mimi mwenyewe nishatongozwa sana.
Mm.
Ushaona eh?
Mm. Na ukawakubalia.
Kama kwa kipindi ambacho unanitongoza
Mm.
alafu labda nina mahusiano mengine,
Mm.
siwezi kukukubalia. Ushaona? Na nitakwambia bwana, hapana, kwa sasa hivi nina mahusiano na mtu mwingine.
Mm. Mm.
Sawa. Lakini sijawahi kumnyanyasa msichana ambaye ametongoza. Sijawahi kumtukana msichana ambaye amenitongoza. Sijawahi kumdhalilisha msichana ambaye amenitongoza, wala sijawahi kumdiscredit, yaani sijawahi kumvunjia heshima msichana yoyote yule ambaye nimemtongoza. Akija bwana, tena mara nyingi msichana anapokuwa anakupenda huwa haji direct, kwa sababu huyu ni kiumbe, ana moyo na anapenda. Sawa.
Mm.
Mara nyingi anapokuwa anakupenda msichana, mara nyingi huwa anatuma watu. Ushaelewana eh? Atakuja bwana fulani, vipi? Safi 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 bwana, na ujumbe wako, ujumbe gani? Atakwambia. Ushaona eh?
Mm.
Bwana, huyu msichana anakupenda. Ushaona eh? Ah, fulani fulani ananipenda eh. Ah, ngoja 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 kwanza nitakujibu. Ushaona eh? Au hapana, mwambie sasa hivi mimi niko kwenye mahusiano mengine, kwa sasa hivi siwezi kuwa naye. Kwa hiyo mwambie anielewe. Basi, mpango umekwisha.
Sasa Unaona hicho kitu ambacho wewe ulikuwa unakifanya, yule mwanamke anaathirika kisaikolojia. Anaathirika kwa sababu mwanamke akimfata mwanaume, halafu mwanaume akimwambia kwamba sio kwa ubaya bana, mimi na mahusiano mengine na vitu kama hivyo, yule mwanamke huwa anajisikia vibaya sana. Umeona? Na hii ndio ambayo inawatia sana unyonge wanawake, kwamba hadi anakuwa anahofia kwamba mawili. Unajua mwanaume akikataliwa kawaida. Umeelewa Mkambwana? Ni kawaida. Kwa sababu yeye mwanaume kwa siku akatongoza watu hata 50. Ila tunategemea nani ataingia kwenye timing zake. Ehe, ataomba namba hata 100. Kama ikiwezekana wote kumpa anachukua. Kama kuna watu watakataa fresh, lakini anajua kwenye 100 hapa watu hao watongoza yeye, anajua hata 50 hapa mimi 60 60 sikosi. Lakini mwanamke anapomfuata mwanaume anaenda kwa hisia kabisa. Kama ulivyosema, kwa mfano anaweza alimtuma, labda unaweza akamtuma rafiki yake, akakufuata au akamtumia rafiki yako wewe. Tayari yule msichana inamuuma, inamuumiza kwa sababu rafiki yako kashagundua kwamba yeye anakupenda wewe na wewe pia haujamkubalia. Sio, naelewa hapo eh? Haujamkubalia kwa sababu wewe una mahusiano yako. Ehe, bwana mimi haukumjibu kwa ubaya kwa sababu huwezi kuwabandanisha watu watatu wawili kwa wakati mmoja. Inawezekana huduma mtu kaa pia vile vile huwezi. Unaona, ngoja mimi nibaki na mtu wangu kwa sababu mwenyewe unampenda. Sasa huyu msichana kwanza anakuwa anajiuliza maswali. Kaniona mimi na kasoro gani? Kwa nini mimi anikatae? Mbwana mimi kanichukuliaje? Hakuulizi wewe. Anaenda kujiuliza, anaenda kulia na moyo wake ndani. Anajuta. Kwa nini hivi, kwa nini nilimwambia? Eh? Kwa nini yani hiyo inatokea, kwa nini nilimfuata rafiki yake nikamueleza kwamba mimi na nampenda mbwana. Si nishajizalisha, sasa bora tange nikubali, kanikataa. Kwa hii huwa inawaathiri wale ambao wanakuja kumtongoza mwanaume. Si kwamba wanaume wote wana maneno ya kalaa kama wewe ulivyo mbwana. Kuna wanaume ambao wapo kama wewe. Ambao wewe mwanamke sikakutongoza, umwambie bwana mimi na mahusiano yangu, wewe umekausha kimya kimya. Kaja mwingine kakutongoza umekausha kimya kimya. Sasa kuna wengine hawapo kama wewe. Umeelewa? Mioyo hatufanani. Anaenda kukaa anaanza kumuongelea kijiweni vibaya. Au bwana achana na mimi bwana. Wewe mwanamke unajiamini mtongozaji mwanaume.
Ana matatizo gani? Atakuwa
kwanza atakuwa na matatizo au anaumwa. Wapo pia. Ehe. Sasa yule msichana anapopewa yale maneno, anajisikia vibaya sana, anaona kwa nini? Na ndio maana wanawake wengi wanakuwa waoga kambwana.
Kwa hairuhusiwi mwanamke kumtongoza mwanaume.
Sio hairuhusiwi, si desturi mwanamke kumtongoza mwanaume.
Ukizungumza desturi tayari umeshaleta kitu kingine pia.
Sasa.